Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, taarifa zikufikie kwamba kocha mkuu Sven Vandenbroeck wa Simba ana kazi ya kufanya na ana kazi ya ziada, tunaweza kusema hivyo, ni kutokana na baadhi ya nyota ambao mikataba yao inamalizika ikiwa imesalia miezi 6 pekee kwenye mikataba yao, na anatakiwa kufanya maamuzi ya aidha kuwashauri viongozi waendelee kusalia na nyota hao ama waweze kuwaacha nyota wao waende kuweza kutafuta maisha sehemu nyingine. Nitakuletea orodha kubwa ya nyota ambao wapo kwenye miezi 6 ya mwisho kwenye mkataba wao. Maana yake sasa msimu utakapomalizika nyota hao watakuwa ni wachezaji huru. Hivyo basi kama Simba wanawataka waendelee kusalia, ni vyema wakaweza kuwasainisha mikataba mipya katika kipindi hichi. Lakini taarifa ambayo nimekutana nayo pia ni ya kushtusha kuhusiana na mambo ya usajili ndani ya Simba, na hii inamuhusu nyota ambaye hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji aliweka wazi kwamba tayari amekwisha kusaini kandarasi mpya, lakini taarifa kama unavyoweza kuishuhudia hapo imeripotiwa na Global Publishers kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye gazeti la leo la Sport Extra taarifa hii imeweza kuripotiwa. Lakini taarifa zote hizi zimekuwa monitored na mwandishi wa habari maarufu anajulikana kwa jina la Saleh Jembe, na kwenye mtandao wake pia wa salehjembe.blogspot.com pia ameweza kuripoti taarifa hii. Nitakusomea kama alivyoandika Saleh kwenye mtandao wake, alafu kisha baadaye tutaangalia mambo mengine kuhusiana na nyota ambao mikataba yao inaweza kumalizika. Kwenye taarifa hii Saleh ameweza kuandika, imeelezwa kuwa nyota wa kikosi cha Simba Clatous Chama kwa sasa yupo kwenye mazungumzo na mabosi wa timu hiyo wakimshawishi aongeze mkataba mpya ndani ya kikosi hicho. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa wamefikia hatua nzuri ya mazungumzo, jambo linalotoa matumaini kwa Chama kuweza kusaini mkataba mpya ndani ya Simba. Kwa sasa bado Chama hajasaini mkataba na amekuwa kwenye mazungumzo na viongozi ili aweze kusaini, kwani ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi. Imekuwa ikitajwa kwenye mazungumzo na Yanga, jambo ambalo likawapa pressure viongozi, hasa ukizingatia ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza, ilieleza taarifa hiyo. Hivi karibuni uongozi wa Simba uliweka wazi kwamba umemalizana na nyota huyo, ambapo atabaki ndani ya kikosi hicho mpaka 2023, jambo ambalo linatajwa kuwa bado halijakamilika. Mkataba wa Chama ndani ya Simba kwa sasa umebakiza miezi 6 na anaruhusiwa kuzungumza na timu ambayo inahitaji huduma yake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za shirikisho la mpira duniani, yani FIFA. Mkataba wa Chama kama tulivyozungumza ndiyo hivyo, na ndani ya Simba katika msimu huu wa 2020 2021 amehusika kwenye mabao 12 kati ya 33 ambayo Simba amefunga, ikiwemo kufunga mabao 6 na kutoa pasi 6, yani assist za mabao katika michezo mbalimbali. Hii ndio taarifa kutokea kwa Saleh Ali, Saleh Jembe, ambaye ameweza kuripoti sakata hili la Clatous Chota Chama kwamba bado hajasaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, tofauti na ambavyo aliripoti mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari. Sijui utakuwa na mawazo gani, mimi nimekusogezea tu taarifa hiyo. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii ya Global Publishers unaweza kuiangalia taarifa hiyo. Ukipita kwenye mtandao wa www.salehjembe.blogspot.com unaweza kuiona taarifa hiyo. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram Saleh Ali unaweza kuiona taarifa hiyo. Lakini pia magazeti ya leo kama gazeti la Sport Extra limeripoti taarifa hiyo, sambamba na gazeti la Champion limeweza kuripoti taarifa hiyo. Hayo ni kutoka huko, mimi sina la kuongeza hapo sana. Tutizame nyota wengine ambao mikataba yao inamalizika katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa upande wa nyota ambao mikataba yao imesalia miezi 6 ya mwisho, tunaanzia kwenye eneo la goalkeeping ambapo goalkeeper Beno David Kakolanya mkataba wake umesalia ndani ya miezi 6 ya mwisho, na ikionekana bado imo changamoto kiasi ya yeye kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo ni wakati wake sasa kudecide, kuamua kama ataendelea kusalia Simba ama Simba na wao kuamua kama wataendelea kusalia na Beno David Kakolanya. Upande wa kulia Shomari Salum Kapombe naye mkataba wake umesalia miezi 6 ya mwisho. Kwa hiyo na yeye anatakiwa kufanya maamuzi pamoja pia na klabu ya soka ya Simba kuangalia umuhimu wa Shomari na kuangalia kama wataweza kumuongeza mkataba, sambamba na pacha wake, yani beki wa upande wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na yeye pia mkataba wake umesalia katika miezi 6 ya mwisho. Lakini pia mabeki wa kati Sergi Pascal Wawa sambamba na Kennedy Wilson Juma na Erasto Edward Nyoni, wote mikataba yao hawa imesalia miezi 6 pekee. Kama unafuatilia, Sergi Pascal Wawa aliongeza mwaka mmoja mara baada ya msimu uliopita kuweza kumalizika, lakini sasa mkataba wake huo unaelekea ukingoni, sambamba pia na Erasto Nyoni pamoja na Kennedy Wilson Juma ambaye yeye msimu mmoja uliopita, yani msimu wa juzi, aliweza kusaini kutokea pale Singida United na bado hajaongeza mkataba mwingine ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo hiyo ni idara ya mabeki wakati wa Simba ambao mikataba yao inamalizika, akiwemo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Sergio Pascal Wawa sambamba na Erasto Edward Nyoni pamoja na Kennedy Wilson Juma. Hao ndio idara ya goalkeeping pamoja na idara ya mabeki. Ukitizama eneo la kiungo, nyota ambao mikataba yao inamalizika yumo Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu himself, naye mkataba wake umesalia miezi 6 pekee ya kuendelea kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia Ibrahim Ajib Migomba naye pia mkataba wake umesalia miezi 6 tangu ajiunge na kusaini mkataba mpya akitokea klabu ya soka ya Dar es Salaam Africans, akitajwa kuikamua Simba dau la shilingi 80 milioni kutokea katika msimu ule. Kwa hiyo Ajib naye anaelekea miezi 6 ya mwisho kwenye mkataba wake. Sijui viongozi wa Simba watamuongeza ama yeye atatafuta changamoto mpya kutokana na makubaliano ambayo wataweza kuyaafikia. Kwa hiyo Ajib naye yupo katika kipengele hicho sambamba na Francis Kachi Kahata, nyota huyu wa zamani wa Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, naye mkataba wake umo katika miezi 6 ya mwisho, na ilitajwa pengine katika dirisha la mwezi Januari wangemtoa kwa mkopo kumrudisha Gor Mahia kwa ajili ya kuboresha uwezo wake, lakini tuanza kumuona sasa hivi mwalimu Sven Vandenbroeck akimpa nafasi na kujaribu kurejesha ule uwezo wake, na anacheza vizuri kutokana na nafasi ambavyo jinsi Francis Kachi Kahata anaweza kupatiwa. Kwa hiyo naye yumo katika kipengele hichi cha nyota ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Eneo la ushambuliaji pia wanakutana katika sakata hili yumo Meddie Kagere ambaye naye mkataba wake unaelekea mwishoni, miezi 6 pekee imesalia, sambamba na nahodha John Raphael Bocco Papa, naye pia mkataba wake umesalia miezi 6 katika kumalizika kwa mkataba wake huo. So far hichi ndicho kikosi cha Simba ambacho mikataba yao inamalizika na ipo ukingoni, bila kumsahau Gadiel Michael Kamagi ambaye yeye ni beki wa kushoto, beki ambaye jana aliweza kutia kamba goli la kwanza dhidi ya Majimaji katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Na hapo pia tumemjumlisha Clatous Chama ambaye taarifa yake kama alivyoripoti Saleh Jembe nimeweza kukusomea hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kile kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba almost asilimia zaidi ya 90 ya nyota ambao wako kwenye kikosi cha kwanza mikataba yao inaelekea ukingoni. Nyota ambao hatujawataja hapa ni Aishi Salum Manula ambaye yeye mkataba wake bado umo, lakini pia nyota mwingine Mzamiru Yassin mkataba wake bado umo, lakini pia nyota mwingine ambaye hatujamtaja ni Luis Jose Miquissone ambaye yeye mkataba wake tunajua ni mrefu, bado takriban miaka 2.5. Msimu huu ukimalizika mkataba wake ndio ambavyo utaweza kusoma hivyo, lakini wengi wa nyota ambao wamo katika kikosi cha kwanza cha Simba mikataba yao inaelekea ukingoni na viongozi wanatakiwa kuingia pengine mfukoni kuvunja benki na kuhakikisha kwamba nyota hawa wanaweza kuongeza mkataba kutokana na umuhimu wao ulivyo ndani ya kikosi. Ukiangalia kila idara imeweza kuguswa na crisis hii ya nyota hawa ambao wanamaliza mkataba. Tumeangalia idara ya ulinzi, Sergi Pascal Wawa, Kennedy Wilson Juma, Erasto Edward Nyoni, mikataba imemalizika. Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Gadiel Michael Kamagi, mikataba imemalizika. Sergi Pascal Wawa tumemtaja, mikataba imemalizika. Ibrahim Ame yeye ni usajili wa msimu huu, kwa hiyo ndo beki ambaye anatajwa kuwa bado mkataba wake bado upo ndani ya kikosi cha Simba na ana potentiality kubwa ya kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Sambamba na Idara nyingine, idara ya kiungo pia Jonas Gerard Mkude, Francis Kachi Kahata, Ibrahim Ajib Migomba, wote mikataba inamalizika. Eneo la ushambuliaji John Raphael Bocco, Meddie Kagere pia mikataba inamalizika. Nipe mawazo yako, ni nyota yupi ambaye unahisi aweze kuongezwa mkataba ndani ya kikosi cha Simba kwa hawa ambao mikataba yao inamalizika?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.